Kuna one of my viewers hapa amenitumia email na amenipigia story moja very interesting, na akaniambia kama vipi niwapigie pia nyinyi, bora tu nisimtaje jina lake. So huyo jamaa alikuwa anafanya kazi kwa shule hapa Qatar, ushaona, alikuwa anafanya kazi kwa shule. Sasa pale mahali ambapo alikuwa amekuwa stationed, unajua kuna location ambao ni shule, alafu kuna pale ambapo site ambapo sasa wewe ndio unafanya ile kazi yako. Sasa yule jamaa alikuwa amewekwa mahali kwa access control, mahali kuna gate, na hiyo gate yake ilikuwa anakubalisha tu staffs, students hawaruhusiwi kutumia hiyo gate. Student wanapaki gari zao hapo alafu wanatembea, lakini staff ndo wanapita hapo. Unaona? Sasa katika ile harakati yake ya kupiga kazi yake akaona gari na approach hapo kwa gate. Kama kawaida akatoka pale akaenda kuiangalia. Kufika hapo akapatana na driver Mbangali, hawa Bangladesh hawa. Akamwambia naenda kumchukua madamu, madamu wake ni mwalimu hapo ndani. Sasa unajua pale kwa gate ama ukitaka kujua gari ambazo ni za staff huwa ziko na sticker, ziko na sticker special inaonyesha hii ni gari ni ya staff. Sasa hiyo gari ilikuwa haina sticker ya staff, ndo ule jamaa akamuuliza ule driver, sasa nitajuaje huyo ambaye unaenda mchukua ni staff na hii gari yako haina sticker? Yule driver akamwambia ile gari ya sticker amepeleka gereji, bado inatengezwa, lakini imebidi achukue gari nyingine sababu time ya kumchukua madamu ishafika. Unaona? Sasa katika ile conversation bado jamaa anajaribu kuverify kuwa kama aruhusu hii gari ama asiruhusu. Huku nyuma si driver yuko hapo mbele, hapo nyuma yake kukaa kuko na msichana, unaona hawa wafanyikazi wa nyumbani, msichana wa nyumbani yani ambaye anamsaidia yule madamu kazi za nyumbani. Sasa yule msichana akashukisha kioo akamwambia, ni kweli tunaenda kumchukua madamu wetu, na huyo madamu ni mwalimu. Sasa wajua pia sisi wa Kenya huku kuko na njia ya kutambuana. Weza angalia mtu huyu ukajua huyu ni Mkenya. Sasa yule jamaa alikuwa amevaa ile flag ya Kenya, kile kijiristi ambacho huwa watu wanavaa mkononi, ile iko na bendera ya Kenya ile ambayo pia former President Uhuru huwa alikuwa akivaa ile hiyo. Sasa yule msichana akaona ile flag ya Kenya kwa mkono akajua huyu ni Mkenya huyu, ndo akamuongelesha Kiswahili, naona. So ikabidi sasa ndo wakaelewana, akamwambia sisi tunaenda mchukua huyo ni mwalimu, lakini gari imebadilishwa sababu ile ambayo iko na stika imepelekwa gereji, unaona. So basi pale jamaa hakulaza damu pia naye fasta fasta akamuuliza, kwani unatoka wapi? Ah, mimi natoka Mombasa. Ah, pia mimi natoka Mombasa. Unaona? Basi jamaa hakuchelewa akaitisha namba pale. Yule msichana akampatia namba. Akampatia namba, akamwambia basi tutazidi tuta communicate, we ukifika nyumbani tutawasiliana. Sawa. Haya, wakaingia sasa, akafungulia, wakaingia, wakaenda wakamchukua madamu na wakatoka. Walivyokuwa wanatoka sasa, ndio kumbe wakawa wamemuelezea yule madamu kuwa basi tumesimamishwa pale, unaona. Ndio yule madamu alivyokuwa anatoka akasimama, akaambia, akamuonyesha ID yake, akaambia sawa basi, haina mambo, nyinyi mko sawa, nendeni. Sasa Jamaa akafunga kazi akaenda zake accommodation. Sasa kufika accommodation, si amepewa namba, akamshtua yule msichana, akaanza kuchati naye pale. Ah, basi wakachati nini na nini, siwaelewa tena. Mnachati siku ya kwanza, siku ya pili, yani sasa inakuwa paka ni mazoea, paka ni ile ushakunywa chai, ushakula lunch malavidavi yanakuwa yameingia kisawasawa. Sasa waka communicate hapo, kama ilikuwa ni around August, unaona August hapo. Sasa huyu jamaa alikuwa anaenda home vacation December, anaenda home vacation December. Ah, sasa katika ile kuchati akamwambia, "Ah, basi kwani unaenda home lini?" Ndio yule jamaa akamwambia yule demu, "Ah, mimi naenda home December." Oh, yule msichana naye asema pia mimi basi naenda hiyo Disemba, pia mimi nishaongea na bosi wangu anikatie tikiti Disemba. Unaona? Ah, basi hiyo itakuwa kama ni zare kabisa. Unaona, si wajua ukikaa huku miaka kama ni mbili bana, unakuwa damu inachemka kiasi damu inachemka. Sasa ile sasa kila mtu ako excited kwa hivyo unaenda Disemba, pia mimi naenda Disemba. Sasa walipishana na siku moja, yani yule msichana alitangulia kama leo, tikiti yake date yake ya kuexit ilikuwa kama leo, na yule jamaa date yake ya kuexit ni kesho. Unaona? Basi ikawa ni maridadi kabisa, ni mambo yani hapo ilikuwa imeenda shwari. Haya, wakaenda, yule msichana akatangulia, kafika home. Alivyofika akamshtua yule jamaa, basi mimi nishafika salama. Haya, na yule jamaa naye amwambia, "Ah, basi na mimi hata ndio najitayarisha nichukue ndege nije." Vizuri kabisa. Yaani wametoka huku ikiwa sasa ni tukifika kule nyumbani lazima tuonane, unaona. Usilolijua ni usiku wa giza. Sasa yule jamaa alivyofika akakaa kama siku 2 hivi kupumzika kiasi, akamvutia yule msichana, ona, akamwambia sasa ni vipi, shafika mimi rada wanaambiaje? Ndio ujue mapenzi ya Gulf ni tofauti na mkifika mtaa, mkifika nyumbani. Sasa yule msichana anza kumwambia stori nyingi, ambia ngoja mwanzo, sijui nasimamia mafundi wangu wamekuja hapa, hakuna mtu wa kuwasimamia. Sasa wacha niwaangalie wakimaliza nitakushtua. Haya, jamaa akawa patient sasa. Mara kwanza ameulizia akaambiwa kuna mafundi. Aya, akapiga tena baada kama siku 2, vipi? Ambwa akapewa sababu nyingine. Aa, akajua wajua akufukuzai huwa hakwambii toka. Atakupa tu sababu sababu, ni wewe mwenyewe ujalize na yako. Ah, jamaa kaona kambe ni kama yeye anafosisha, maana ni paka amtafute yule demu, lakini demu hashughuliki kabisa, na hataki mtafuta, lazima atapeana visababu. Ah, yule jamaa kaona basi wacha tu atulie, yeye aendelee na mambo yake. Basi waliendelea hivyo, hakuna aliyeshtua mwenzake mpaka siku zikaisha, jamaa akarudi zake hivi. Naona alivyorudi zake hivi, baada ya kama miezi 2, si yule msichana naye atarudi hivi. Alivyorudi hivi sasa kidogo kidogo amekaa yona message, mambo aambia pole, sijui nini, aambia bana, wewe sasa mahali ambapo tulikuwa ni tuonane ni Kenya vizuri kabisa. Sasa hii tumerudi huku sasa ndo Unaanza kuleta stori za kuwa sijui za kuonana. Kama ulikuwa uko serious tungeonana kule kule nyumbani, unaona. So jamaa sema nilipigwa character development nyingine kali sana. Mapenzi ya huku Gulf ni tofauti na mkifika mtaa. Sasa msichana alivyorudi hivi tena ndio sasa yuko na moto sasa, anataka waonane. Aambia bana, hatuwezi onana huku, wacha mimi niendelee na kazi yangu na wewe endelea na kazi yako. Tulikuwa Kenya tuko na muda mzuri kabisa wa kuonana, lakini ukanipeleka huku na huku mpaka sikukuelewa. Naona, yeah. So jamaa alipata funzo kali sana, alipigwa character development nyingine hatari sana.